Heshima yako Mzee Nguza.
Nashukuru baba, marhaba baba, asante.
Na naona leo show imefana, yani shughuli imefana kweli kweli.
Tumshukuru Mungu kwa yote baba.
Lakini hii ni mara ya pili naona Maquis inaibuka.
Ndio, ndio. Sio mara ya pili.
Kwani
Mara ya kwanza hapa Dar es Salaam tuseme. Lakini Dodoma tumeipika mara mbili, asante.
unafikiri itaendelea au itakuwa ni hivyo?
Hii ni jambo la kumuuliza Mungu kwa sababu mimi sijui kesho. Asante baba, lakini kwa mapenzi yangu mimi nataka endelee mpaka kesho.
Hivi mnapopiga hivi na Maquis, mnapokumbuka nyimbo za zamani zile ambazo nyingine ni miaka ya 70, 80 kuja, hakuna feeling yoyote ya simanzi inayowajia?
Kwa nini mimi si mwanadamu bwana? Kwa nini simanzi si? Kwa sababu mimi wale nikuja nao wote ni marehemu. Sasa nikipiga nyimbo kama ile si lazima niwakumbuke ndugu zangu ambao nilikuja nao. Kwa sababu mimi pale kwenye stage pale nabakia peke yangu. Sasa tukipiga zile nyimbo ambazo tulipiga na wale hawapo, lazima simanzi niingie. Ni kwa nini mimi mwanadamu?
Aha, kwani Mzee Parasha kuwepo kipindi kile chenu
Hapana, hapana. Mimi nilikuja na watu 12 ambao wote 11 ni marehemu. Mimi ndio nimebaki.
ambao unakumbuka baadhi yao?
Sio baadhi yao. Ni lazima nikumbuke watu wote si mimi ndugu zangu bwana, tasahau namna gani? Nakumbuka wote. Ndio.
Aha, umekuwa pale Maquis kwa muda mrefu sana na unaweza kidogo kudadavua ule upinzani wenu na OSS kipindi kile.
Yale yamepita ya kale bwana, imeshapita tu. Wewe yani uniambie si vitu ya vimekuja sasa vile imeshapita. Marehemu Kasheba hayupo, Chinyama hayupo, fulani hayupo. Sasa tusikumbuke wale tu, ni simanzi tu. Tukumbuke vitu ambavyo kesho vitakuwepo.
Kipindi cha kati hapa ulifanya remix ya baadhi ya nyimbo yako ikiwepo Sea.
Ndio.
Una mpango tena wa kufanya remix ya nyimbo nyingine?
Unitafutie tu promoters, kama hivi Joseph Joe amejitokeza, mimi nashukuru. Sisi tunasubiri tu ni promoters, tuna vitu vingi vya kufanya. Ndio maana hatuwezi kuuza vitu vipya wakati vitu vyetu vya zamani bado havijauzwa. Tunasubiri tuuze kwanza hivi vya zamani, then tuanze vipi?
Mwitiko huu wa mashabiki hapa waliokuja kuhudhuria show yenu hii ya Maquis unaonyesha kwamba bado kuna hitaji la bendi hii. Hakuna mpango endelevu wa kufanya Maquis sasa iwe Maquis inayopatikana muda wote?
Si ndio maana mimi nasema tufanye vitu ambavyo vijavyo. Kwanza tuuze hivi vya zamani, then tuanze vipya. Kwa sababu hatuwezi kuanza vipya vile vya zamani. Unaona hivi vya zamani ndio watu wanafuata. Sasa ukimpikia mtu kipya, yeye akijua atakuja kweli?
Hapana.
Sasa tusubiri kwanza tuuze hivi vya zamani, then tuanze vipya.
Wewe ni mwanamuziki mkongwe ambaye gitaa lako limeleta picha kubwa sana hapa nchini. Kwa kizazi hiki cha sasa unamuona nani ambaye anafuata nyayo zako?
Unajua kwa sasa hivi vijana wengi wapige magita. Mi mwanangu ni Elombe, ndio mtoto wangu ambaye nimepiga naye nyimbo zote tunasikia Sea, sijui nani, Salima, nini, vyote nimepiga na Elombe.
Hivi mlikuwa na siri gani nyinyi kiasi kwamba muziki wenu ya sasa hivi hapa ikipigwa Sea, ikipigwa Kiongo, tofauti na nyimbo ambayo imerekodiwa juzi ya vijana? Siri nyinyi ilikuwa nini hadi nyimbo zenu zikaishi mpaka leo?
Zile ni live, sio vitu vya recording. Vile ni live, tulikuwa tunapiga live. Ndio maana vinadumu. Sio unakwenda studio peke yako una rekodi tu, hapana. Vile unakwenda studio na gitaa na watu unapiga live. Kila mtu na feeling yake. Ndio maana vinabaki leo, watu wanavikumbuka.
Ukipewa fursa sasa wahusie vijana wa sasa, ni kizazi hiki, utawaambia neno gani?
Mimi nawakaribisha kwanza waje wasikie hapa, then tukae tuzungumze kitu gani tunataka tufanye. Kwa sababu lazima tuchanganye feeling ya sasa na feeling yetu ya zamani, tutapata kitu kipya, tena kitu kizuri cha kudumu. Nawakaribisha, karibu sana vijana.
Neno la mwisho, pengine sikuchoshe, neno la mwisho ambalo unapenda kuwaeleza mashabiki wako.
Neno la mwisho ni Papia ameshatangaza. Si umesikia Papia alitangaza pale mapema, anasema bwana, hii nyundo siwezi kuibeba, ni nzito kwangu. Subiri vijana waje wasikilize, tuchanganye vitu, tutoe kitu kipya.
Asante sana Mzee Nguza.
Na wewe nakushukuru baba, asante sana, karibu.